Kweli hili jengo kwa kiwango kikubwa sana linaridhisha, na ukiachia zile sababu ambazo vitu vidogo vidogo ambavyo mmeahidi mtavifanyia kazi, serikali kwa kweli wanatoa fedha za kutosha kwa mahakama, ingawa hazitoshi kabisa.
Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro. Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo, kaimu mwenyekiti wa kamati ya kudumu Bunge, Katiba na Sheria, Emmanuel Mwakasaka amesema serikali imewekeza pesa nyingi katika kuifanya mahakama nchini iweze kutekeleza majukumu yake.
Kweli hili jengo kwa kiwango kikubwa sana linaridhisha, na ukiachia zile sababu ambazo vitu vidogo vidogo ambavyo mmeahidi mtavifanyia kazi, serikali kwa kweli wanatoa fedha za kutosha kwa mahakama, ingawa hazitoshi kabisa. Kwa TEHAMA sasa hivi Tanzania mahakama inaongoza, inakwenda kidijitali zaidi, ukiachia mbali sehemu ambazo bado hazijakamilika. Lakini pia tunawapongeza, mimi kwa niaba ya kamati yetu ya Katiba na Sheria.
Kwa upande wake, naibu waziri Katiba na Sheria Geoffrey Mizengo Pinda amesema kwa sasa wanaendelea na maboresho katika kuhakikisha kwa ngazi ya wilaya pamoja na kuzifikia sehemu zote ili kutoa huduma.
Kwa hiyo tunaendelea vile vile na maboresho mpaka kufikia 2025 tunatarajia kabisa kwamba ngazi ya wilaya tutakuwa na mahakama zote za wilaya na zile za juu yake, lakini kwenye ngazi ya kata tumesaiti kwenye maeneo ya makao makuu ya tarafa ili hizo ziende zikapate angalau mahakama kwa kila tarafa, na polepole kwa ajili ya tutakapokuwa tunapata uwezo wa kuendelea kujenga kwenye ngazi ya kata tuendelee kuzijenga.
Naye mtendaji mkuu wa mahakama nchini Elisante Gabriel amesema serikali ya awamu ya sita imetenga zaidi ya bilioni 126.7 kujenga jengo la makao makuu ya mahakama ili kuhakikisha wanarahisisha shughuli zote za mahakama nchini.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan inaangalia mahakama kwa jicho la pekee. Sisemi haya kuwafurahisha, ndio ukweli wenyewe. Mngejua jengo linalojengwa pale makao makuu ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti mlifika kuliona ni jengo ambalo litakuwa la aina yake litakapoisha, na linaisha Disemba mwaka huu. Serikali pale imetoa zaidi ya bilioni 129.7 kwa ajili ya kukamilisha jengo lile. Ndani ya Afrika ya Mashariki na Kati na hata ndani ya SADC itakuwa jengo la kipekee.
Kamati ya kudumu Bunge, Katiba na Sheria ipo mkoani Tanga kukagua miradi mbalimbali iliyo chini ya mahakama na watatembelea chuo cha mahakama kilichopo wilayani Lushoto mkoani hapa. Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro.